Bwana samani, unamjua yule jamaa?
Yule namfahamu, si Jeff Mwarabu wa Dubai?
Ndio yeye huyo. Samani, unaweza ukanisaidia kidogo?
Naweza.
Unaweza ukanielekeza sehemu anapokaa?
Napafahamu.
Hello?
Halo, Blandina.
Andrew, umenikumbuka leo?
Nina jambo la kufurahisha kidogo
Jambo gani?
kuhusu Jeff.
Kafanyaje?
Ninapajua sehemu anapoishi.
What? Andrew, tafadhali naomba nielekeze alipo. Mbona unanicheka Andrew?
Nitakuelekeza. Unazo shilingi milioni 4?
Okay, milioni 4 sio pesa umepata, lakini sio uongo.
Siwezi kukudanganya.
Andrew, kwa pesa umechoka nini?
Hawezi kuwa amekudanganya.
Kwani anidanganye Joan? Andrew sasa hivi amechoka, ana shida na pesa.
Mpigie basi.
Okay.
Halo, Blandina.
Yes, tumeshafika hapa garage.
Okay, nakuja sasa hivi.
Vipi, yupo?
Anakuja.
Habari zenu?
Nzuri.
Mambo vipi Joan?
Poa kabisa.
Okay, tuelekeze anapoishi.
Siwezi kuelekeza Blandina mpaka nitie pesa zangu mkononi.
Pesa sio tatizo Andrew.
Mimi kwangu ni tatizo Blandina.
Okay. Subiri.
Wewe ulijifanya ni Andrew mpya unaitafuta pesa kiharaji. Sasa nini tena kilichokusibu?
Mimi nimebadilika Joan. Nia ya kufanya hivi ni kwa sababu ya kumsaidia tu Blandina.
Unamsaidia umechoka huna pesa.
Shika hizi hapa.
Asante Blandina. Sina haja ya kutoa maelekezo.
Una maana gani?
Hii ni ramani inaonyesha vizuri jina la mtaa na namba ya nyumba anakoishi Jeff na Lina.
Vizuri Andrew. Kumbuka kama unanichezea mchezo, Blandina huwa hachezewi.
Sikiliza Blandina, mimi siwezi kukuchezea chochote kile.
Okay, bye.
Bwana Jeff, kuna simu yako.
Kutoka kwa nani?
Kuna demu mmoja kajitambulisha anaitwa Lina.
Oh, shemeji yako wewe mtu wangu.
Lakini amesema atapiga baada ya dakika moja.
Poa.
Poa poa.
Asante.
Haya bwana.
Halo Lina.
Kile chumba kimeshapatikana Mwananyamala Bwawani, shilingi 12,000, lakini tumeruhusiwa kulipa kwa miezi 6.
Kodi? Okay, basi nisubiri nakuja twende tukakiangalie.
Vipi John? Tufanyie?
Tufanyizie.
Tumie bastola au?
Tumia bastola. Huku ni Uswahilini, unaogopa nini? Ni kitendo bila kuchelewa.
Okay, let's go. Hapo hapo ulipo. Fuata nachokitaka. Twende.
Blandina.
Twende.
No.
Mwenye pesa sio mwenzio katika dunia yetu ya siku hizi.
Pesa zao isiwe kigezo cha kuadhibu watu wasio na hatia.
Maskini Jeff.
Jeff hakuwa tayari kuondoka nao shangazi, ila wamemlazimisha tu.
Nguvu ya pesa hiyo mdogo wangu.
Blandina, Blandina, hiko siku atalipa mabaya yote anayomtendea Jeff.
Sasa Lina, nia yako ya kuhama bado iko pale pale?
Siwezi kuhama shangazi. Tulikuwa tunataka kuhama kwa ajili ya kumkimbia Blandina, lakini tayari ameshamchukua Jeff.
Sasa utafanya nini?
Siwezi kumwacha Jeff shangazi. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho, hata ikibidi nitatumia vyombo vya dola.
Vyombo vya dola wenye pesa wanavinunua. We maskini utafanya nini?
Mimi sikubali shangazi, sikubali kabisa shangazi.
Lina, hukubali utafanya nini?
Siwezi kumwacha Jeff hivi hivi. Nitapambana mpaka dakika ya mwisho pamoja na umaskini wangu.
Lina, kwa nini usiachane na huyo Jeff ukaangalia maisha yako?
Siwezi shangazi. Mimi nampenda sana Jeff.
Lina, kuendelea kumfuatafuata Blandina utapoteza uhai wako.
Shangazi,
Unasemaje Lina? Achana na Jeff.
siwezi.
Lina! Lina!
Jeff, unapokuwa kwenye nyumba hii sio hutakiwi kukunja sura. Sawa? Wewe unajifanya ni bingwa wa mchezo kama mapenzi, si ndio? Si ndio? Sasa kwa nini kana kutokea masikioni badala ya puani? Usinitizame wewe nguruwe pori wewe. Unafikiri mimi nababaika na nywele zako hizi kama Mwarabu wa Msata? Unababaisha watu na karikiti zako hizi. Usinitizame hivyo mimi wewe. Pwa!
Mr. Magongo.
Yes boss.
Okay. Nahitaji kuongea na Jeff. Naomba nipe nafasi.
No problem.
Jeff, unajisikiaje?
Sina nachojisikia Blandina. Hivi kwa nini mmeniteka?
Siku zote nilikuwa nataka turudiane kwa njia za hiari, lakini haukuwa tayari Jeff. Sasa nimeamua kutumia nguvu.
Lakini huoni kama unitendei haki?
Potelea mbali, niwe nakutendea haki au sikutendei haki, mimi hiyo sijali.
Blandina, kwa nini unaloa kinyama hivi?
Kwa sababu ya penzi lako Jeff.
Blandina, labda umpe taarifa juu ya hali yako.
Hali gani?
Nina imani ya leo utaifurahia Jeff. Na ndio maana mimi John nimekubali kumwachia Blandina ili awe na wewe.
Nyie wote lenu moja tu. Blandina, niambie una hali gani?
Na ujauzito wako Jeff.
What?
Yes.
Hapana, huna ujauzito wangu.
Ni ujauzito wako Jeff. Ni wa kwako.
Sio wangu. Nimesema sio wangu.
Jeff, sioni sababu ya kuendelea kubishana na wewe. Huu ujauzito ni wa kwako na siku chache zijazo utakuwa mume wangu wa ndoa.
Eti mume wako wa ndoa. Una wazimu ni Blandina?
Sina wazimu Jeff, tambua hilo. Magongo,
Yes boss.
utaendelea kumshikilia huyu mpaka nitapokuja kuambia mtafanya nini.
No problem.
Jeff, kumbuka huu ukumbi wa mateso. Endapo utaendelea kubishana na mimi, utaendelea kuteseka. John, let's go.
Usizungushe shingo kama feni hapa. Hebu nyosha sura hiyo wewe.
Ah, Lina, vibaya hivyo.
Vibaya nini?
Unanipita kama unijui hata bila salamu.
Okay, habari yako.
Hatuendi hivyo Lina.
Hivi nani alikuelekeza kama mimi nakaa mtaa huu? Unacheka nini?
Imetokea tu kama bahati. Nimelala usiku nikaota Lina anaishi mtaa fulani, nyumba fulani. Wewe uone kama nakupenda?
Hey, sina haja ya kusikiliza huo ushenzi wako.
Lina. Lina.
Unasemaje?
Nina habari nzuri nataka kukupa.
Juu ya nini?
Juu ya Jeff.
Oh, Jeff amefanyaje?
Unapajua sehemu alipofichwa akipewa adhabu kwa ajili yako.
Sipajui Andrew. Tafadhali kama unapafahamu naomba nielekeze.
Sio kukuelekeza tu, labda twende wote pamoja.
Sawa sawa Andrew.
Lakini kwa sharti moja.
Sharti gani hilo Andrew?
Ulale na mimi usiku wa leo, alafu kesho nitakupeleka alikofichwa bwana wako.
Kwa nini usinipeleke Andrew? Eh? Mpaka unifanyie mimi hivyo?
Kwa sababu wewe ukishampata Jeff baada ya kumtoa mikononi mwa Blandina, hutanipa nafasi mimi
Nafasi gani?
ya kuburudika na penzi lako.
Sawa.
Asante Lina, umeamua uamuzi wa kiume.
Si ulisema kuwa unanipeleka alipofichwa Jeff? Sasa mbona umenileta hapa?
Lina, tokea nje tumeshaongea. Kwanza uje humu ndani upumzike. Muda utakapofika nitakupeleka alipokuwepo Jeff.
Tupunzike nini Andrew? Ina maana hapa ndani tumekuja kupumzika?
Sikia Lina, muda huu ni mchana, hatuwezi kwenda
Kwa hiyo tutaenda saa ngapi?
usiku.
Kwa nini iwe usiku na isiwe mchana?
Sikiliza Lina, kuna jamaa nimeongea naye kwa ajili ya kumtorosha Jeff usiku. Na hii yote nafanya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako.
Acha kunidanganya Andrew. Ina maana unanipenda?
Ndiyo Lina, nakupenda na ndio maana nasumbuka kwa ajili yako.
Mimi sikupendi Andrew. Ninaye mtu ananipenda kwa dhati.
Mtu huyo ni nani?
Kwani wewe ulinitoa mikononi mwa nani?
Mwa Jeff.
Nampenda sana Jeff. Naye pia ananipenda.
Hata mimi nakupenda.
Mimi sikupendi Andrew.
Lina. Lina.
Unasemaje?
Kwa hiyo mpango wetu wa kwenda kumtorosha Jeff upo au umeusitisha?
Upo Andrew, lakini naomba twende mchana.
Haiwezekani. Sasa unaenda wapi Lina?
Toilet.
Ujanja wote umekwisha. Siku zote ndege mjanja hunasa katika tundu bovu.
Andrew, mbona nasikia kichwa kinaniuma?
Kichwa kinakuuma? Okay, usijali, nitakupatia tu dawa sasa hivi.
Kichwa kinaniuma. Andrew. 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 Mbona sioni vizuri?
Uoni?
Andrew. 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 Andrew.
Safi. Lina, ujanja wako wote umekwisha.
Halo. Si nilikwambia usinipigie simu usiku Magongo? Kuna tatizo gani? Jeff ametoroka? Ni wapumbavu, ni atatorokaje wakati mtu kafungwa? Hali halisi bwana, unanichanganya. Hebu acha ujinga, ametorokaje? John amefanya mpango kamtorosha. Ina maana katika kundi lako kuna mtu ambaye anatugeuka humo ndani, sio? Okay, ngoja. Shit. Amezima simu. Magongo. Sasa sikia nikwambie. Naomba hakikisha Yaani upate taarifa zile zote wako sehemu gani. Umenielewa? Okay. Aya, okay. Naomba usiku huu usilale. Sikiliza nisikize mimi. Naomba usiku huu yani hakikisha usilale. Umenielewa? Acheni ujinga bwana.
Nahitaji passport ndani ya siku 3, iwe ya halali au fake, hiyo ni juu yako. Sikiliza Mr. Fish, hakuna linaloshindikana. Okay. Pesa sio tatizo kwangu. Okay. Hiyo wewe usijali, hata kama itagharimu kiasi gani, mimi niko tayari, nitalipa. Anaitwa Jeff. Excuse me. Jeff nani vile?
Jeff Kasinde.
Jeff Kasinde. Okay. Nahitaji kusafiri baada ya siku 3. Tafadhali usiniangushe Mr. Fish. Okay.
Mpango wako ni upi Joan?
Nahitaji tumkimbie Blandina Jeff.
Una maana gani?
Nia yangu nataka tutoroke nje ya nchi mimi na wewe Jeff.
Hivi nyewe wanawake mna matatizo gani? Kwa nini msiniachie maisha yangu?
Siwezi Jeff. Tambua kuwa mimi nakupenda. Tena nakupenda kwa dhati.
Hilo sahau Joan, mimi sikupendi.
Si kweli. Mbona ulikubali kunivisha pete ya uchumba na tuliishi kama wapenzi?
Ulinilazimisha Joan. Kumbuka mimi mkakati wangu ulikuwa ni kumuumiza roho Blandina. Na wewe mpango wako ulikuwa ni kumtenganisha Lina na Andrew.
Lakini baadaye tulipendana kweli Jeff.
Ndiyo tulipendana, lakini baadaye niligundua sikukupenda.
Kwa nini?
Ningekuwa nakupenda kwa dhati, nisingekusaliti na kutembea na Tina.
Oh Jeff. Lakini tambua kwa sasa Tina hayupo duniani. Kwa nini upendo uliokuwa nao kwa Tina usihamishie kwangu?
Siwezi, siwezi Joan. Naomba uniachie nikaishi na mwanamke ananipenda kwa dhati, nami nampenda Lina.
Kwa hiyo msaada wangu wote wa kutorosha mikononi mwa Blandina ni bure, sio?
Kunitoa kwa Blandina sio sababu ya mimi kukupenda.
Jeff, kumbuka ahadi yako wakati nakutorosha mikononi mwa Blandina. Ulisema nini?
Nitakukumbuka daima Joan, kunitoa mikononi mwa Blandina. Sitakusaliti Joan.
Ukikataa kusafiri na mimi, nitakurudisha tena mikononi mwa Blandina.
Mungu wangu, kwa nini usiniokoe unitoe katika mkasa huu?
Pole Jeff, the game is over now. Taka usitake, lazima utaondoka na mimi nje ya nchi. Bye bye Lina and bye bye Blandina.
Nilitegemea utaamka muda ule. Saa 4. Umeamkaje?
Tupo wapi Andrew?
Tuko hotelini.
Hotelini?
Ukumbuki jana nilikuja nyumbani kwako na kukuchukua kukuleta hapa?
Umeniwekea nini Andrew mpaka nimefikia tu kupoteza fahamu?
Madawa ya kulevya.
Madawa?
Ndiyo.
Kwa nini umenitendea unyama huu Andrew, ha?
Kwa sababu ya mapenzi. Kumbuka uliniahidi kunipa burudiko la mapenzi yako.
Lakini kwa hiari si lazima.
Usingekubali kwa hiari Lina. Na ndio maana nikapanga mpango huu. Je, uko tayari kurudiana na mimi?
Siko tayari. Nampenda sana Jeff.
Lina, Lina.
Achana na mimi. Ni unyama gani ulionitendea, ha?
Sijakutendea unyama, ni haki yangu.
Eti haki yako. Unaijua haki wewe. Umenioa mimi. Umenioa na kuuliza.
Hili ni game Lina.
Oh, eti hili ni game, tupo katika game. Kwa hiyo game lako wewe umeamua kunishirikisha na mimi, si ndio? Tena nisiendelee kusikia kauli yako kutoka ndani ya mdomo wako. Shetani mkubwa wewe, mwalimu, mharibifu mazingira ya watu.
Sijakuharibia mazingira. Subiri baadaye utaona.
Niache Andrew, niache, unaniumiza bwana.
Subiri Lina, una haraka ya wapi?
Yaani unyama tu unanitendea bado unang'ang'ania mimi niendelee kukaa hapa.
Sikiliza Lina. Kuna kitu nataka nikufanyie surprise Lina.
Kitu gani?
Bado una kiu ya kutaka kwenda kumtoa Jeff mikononi mwa Blandina?
Sina kiu, sina kiu tena Andrew kwa mambo ulionitendea. Yaani endelea kukaa hapo zidi kunitendea unyama kama huu. Niachie nimekwambia.
Lina, najua ufahamu kilichotokea baada ya kupoteza fahamu.
Kimetokea nini?
Taratibu utaelewa Lina. Umeiona hii kamera?
Ndio nimeiona. Hebu niondolee huo upuzi wako.
Lina. This is the game. This is the game, Lina. Enjoy it.
No! No, Andrew. Umefikia tu unanifanyia unyama kama huu.
Kofi la mpenzi haliumi. Na ukikataa kurudia na mimi, nakala moja ya mkanda huu lazima imfikie Jeff. Najua atakuacha.
Jeff. Jeff. Jeff.
Hmm?
Za asubuhi Jeff.
Safi tu.
Sikutegemea Jeff.
Ukutegemea nini?
Mambo ulionifanyia jana usiku na hapa sitaweza kukuacha hata kwa nini. Jeff, wewe ni mwanaume kitandani. Kweli nakwambia sijapata kuona.
Zile nguo za nani?
Nguo zako Jeff, nilimpigia simu jamaa mmoja azilete ili tuweze kutoka shopping.
Kwenda wapi? Shopping ya nini?
Ya nguo Jeff.
Zile nguo zangu ziko wapi?
Za nini zile Jeff eh? Zimechanika, zimeroa damu, huwezi kuzivaa tena. Hello. Oh, Mr. Fish, niambie. Okay, safi sana. Kila kitu maliza wewe, hata mambo ya visa pia. Okay, bye.
Ni nani huyo?
Mr. Fish, Mission Town mmoja hivi. Huyo hata ukitaka muhuri wa balozi yoyote unapata.
Mambo ya mjini hayo.
Mimi naelekea kuoga. Twende basi.
Joani, siku nyingine.
Au pesa? Huu ni moto wa kifuu Joan. Lazima ufe. Sasa zako za mwisho. Yes. What? Okay, asante sana kwa taarifa yako. Usijali, hiyo ni kazi ndogo. Sio kumchezea Blandina.
Lina, Lina. Zatoka jana.
Niache tu shangazi.
Mwenzetu vipi? Lina. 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 Lina.
Ah, Jeff, sijui uko wapi hivi sasa. Matumaini yangu upo kwa Blandina. Mimi siwezi kuvumilia uovu alionitendea Andrew. Nimeona bora nijitoe duniani. Na kuachia ujumbe huu ili ujue nipo pamoja na wewe Jeff, popote ulipo. Dear Jeff, ni mategemeo yangu utapatwa na mshtuko mkubwa pindi utakapoambiwa nimekufa. Napenda kutanguliza pole kwa uchungu utakao kupata. Nimeamua kujitoa roho yangu baada ya kubakwa na Andrew, kitendo ambacho kimenisikitisha na kunitia aibu. Andrew amenibaka baada ya kuniwekea madawa ya kulevya katika kinywaji changu. Najua utajiuliza maswali mengi, lakini kwa kifupi nilienda na Andrew hotelini akidai atanisaidia kukutorosha kutoka mikononi mwa yule mwanamke shetani Blandina. Tafadhali Jeff, usisubutu kutenda kitendo kama nilichotenda mimi baada ya kujua nimekufa. Baki salama duniani. Wako akupendaye daima, Lina Lukinga Matondo. Ubaki salama Jeff. Sina jinsi, lazima nijitoe duniani, lazima. Siwezi kustahimili aibu alionitendea Andrew, siwezi. Bora nife Jeff, bora nife.
Amini tu shangazi.
Umefanikiwa kuwatoroka?
Ni hadithi ndefu shangazi. Lina yuko wapi?
Lina jana hakulala hapa.
Hakulala hapa?
Ndiyo. Amerudi sasa hivi tu, amechanganyikiwa, amejifungia chumbani kwake.
Yupo chumbani?
Ndiyo.
Lina! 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 Andrew, lazima ulipe kifo cha Lina. Andrew, nitakuua. Lazima, ni lazima.
Hey, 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 mtoto. Mambo vipi?
Poa.
Samani, unapajua anakoishi msichana mmoja anaitwa Lina?
Ndio.
Naomba unitie.
Ni sawa, naitwa na nani?
Mwambie Jeff anamuita.
Sawa.
Umemtuma mtoto amwambie Lina anaitwa na nani? Nakuuliza swali Andrew, umemtuma mtoto amwambie Lina anaitwa na nani? Wale watu wa Jeff.
Hunitishi wewe, hata kama najiita Jeff au vinginevyo, wewe unaamua nini?
Naamua nini? Unajiamini nini Andrew?
Najiamini kwa sababu Lina ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndio, na kama uamini ngoja basi. Unaiona hii tepu?
Imefanya nini?
Ndani ya hii tepu kuna picha ya mimi na Lina za mapenzi. Na hii inaashiria kwamba Lina ameamua kurudiana na mimi.
Nimeamua kujitoa roho yangu baada ya kubakwa na Andrew.
Vipi? Inakuuma sana Lina kukusaliti? Basi kwa taarifa yako, Lina alikubali kupiga picha za mapenzi na mimi huku tukiwa tunajirekodi. Na hii inathibitisha kuwa Lina hakutaki tena.
Stop! It is enough, Andrew. Lina amejua kufanya kitendo cha kinyama ulichomtendea.
Lina amejiua? No. No, Jeff.
Damn it!
Unajisumbua bure Jeff. Ninazo nakala zaidi ya 20 za mtandao huu.
Damn it! Lazima ulipe kifo cha Lina, Andrew.
Wewe ndio mwenye haki ya kulipa kifo cha Lina, Jeff. Wewe ndio sababisha Lina kufa, Jeff. Bila ya wewe Lina asingejiua. Amejiua kwa sababu ya kukwepa aibu mbele ya sura yako. Pindi ungegundua amefanya mapenzi na mimi, lazima ufe Jeff. Lazima.
Do it! Do it! Kill me! Kill me! Kill me!
I kill you, Jeff.
Siogopi kufa. Do it! Do it!
I kill you,
Kill me! Don't move, Blandina. Don't move. Huna sababu ya kuniua kutumia bastola. Na endapo ukimove hatua moja tu, najimaliza mwenyewe kwa kisu.
No, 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 Jeff. Huna sababu ya kujiua.
Sababu ninayo. Kama Lina amekufa, nami sina sababu ya kuishi duniani.
Sababu unayo, Jeff. Mimi Blandina sababu tosha. Nakupenda kwa dhati Jeff. Nipe nafasi nyingine nizibe pengo la Lina ambaye kwa sasa ipo duniani.
Hayupo duniani.
Lakini naamini yupo sehemu nyingine ya hela.
Jeff, please nakupenda.
Lazima nijue Blandina. Lazima.
Jeff, kuhakikisha kwamba nakupenda ni bora tufe wote.
Siwezi kubaki duniani. Lazima nifuate Lina ya hela. Na njia pekee ya kufika huko ni kifo tu.
Kuonesha jinsi gani nakupenda, naomba na mimi niende ahera.
Blandina.
Yes. Napenda nikuwe kwa mkono wangu ili niwe na uhakika ubaki duniani. Alafu mimi nitajiua. Tutakuwa wageni wawili ahera, mimi na wewe. Naamini Lina atakuwa mwenyeji wetu. Jeff, sasa zako za mwisho. 1, 2, 3.
No! John! John! Please don't die! Don't die, please! John! John, John, please! John, please! Don't die, please! John, don't die!
Nife Jeff.
No.
Siogopi kufa. Nakufa kwa furaha Jeff. The game is over.
John!
You are free. You are free.
John! John! No! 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 John!
This is a game of love. The game of love. This is a game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. This is the game of love. The game of love. This is the game of love. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. My honey, my sweetie. The game of love. Nilimpenda Blandina. Oh, nilimpenda sana. Oh,